Institutions.
Kuimarisha talanta kupitia sanaa ndiyo njia moja ya kuleta uchangamfu kwa wanafunzi. Hali hii imewafanya walimu kutoka maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi kuwaleta pamoja wanafunzi kutoka shule 20 kwa tamasha la sanaa ya lugha ya Kifaransa. Vilevile wasimamizi hao wameirai serikali kuipa kipaumbele lugha ya Kifaransa kwa kuiweka kwenye mtaala wa CBC. Hafla hii ilifanyika katika kanisa la KAG mtaani Buruburu.
And I would like to just try to mention some challenges we face as we learn French and we teach French. You know, this is a foreign language that has been incorporated in CBC, but the challenge we are having is not being taken very seriously because you see, like they are not being examined nationally. So you see, like if the government could at least make it, we examine the French language nationally, it could have shown a picture that is important. You see, we have job market. We need French to embrace French so that we can help these learners when they go to want to go and work in foreign countries, French speaking countries, they will need French language. And also for communication purposes. You know, it is the second most widely taught French language in the world. So we need to embrace it fully, we as teachers and the government, so that we can be able to assist our learners.
Ongezeko la visa vya magonjwa ya afya ya akili kaunti ya Kilifi limelazimu kaunti hiyo kushirikiana na washikadau wa masuala ya afya ya akili kujenga vituo vitakavyowasaidia.